Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari DTA Miftahul Jannah mempersembahkan Asmaul Husna dan nadom perkara yang membatalkan wudhu. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik,
ya Kudus,
ya Salam, ya Mumin, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghaffar, ya Qahar, ya Wahhab, ya Razak, ya Fatah, ya Alim, ya Qabid, ya Basit, ya Khafid, ya Rafi,
ya Mu'iz, ya Muzil, ya
Sami, ya Bashir, ya Hakam, ya Adal, ya Latif, ya Khabir, ya Halim, ya Azim, ya Ghafur, ya Syakur, ya Aliyu, ya Kabir, ya Hafiz, ya Muqit, ya Hasib, ya Jalil, ya Karim, ya Raqib, ya Mujib, ya Wasi, ya Hakim, ya Wadud, ya Majid,
ya Ba'is, ya
Syahid, ya Haq, ya Wakil, ya Qawi, ya Matin, ya Wali, ya Hamid,
ya Musi,
ya Mubdi, ya Mu'id, ya Muhyi, ya Mumit, ya Hayyu, ya Qayyum,
ya Wajid,
ya Majid, ya Wahid, ya Ahad, ya Somad, ya Qadir, ya Muqtadir, ya Muqaddim, ya Muakhir, ya Awal, ya Akhir, ya Zohir, ya Batin, ya Waliyu, ya Muta'ali, ya Bar, ya Tawwab,
ya Mutaqim,
ya Afu, ya Rauf, ya Malikal Mulk, ya Zal Jalali wal Ikram, ya Muqsid, ya Jami, ya Goni, ya Mughni, ya Mani, ya Dar, ya Nafi, ya Nur,
ya Hadi,
ya Badi, ya Baqi, ya Waris, ya Rashid, ya Sobur, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah,
ya Allah,
ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nadom perkara yang membatalkan wudhu. Perkara yang dapat membatalkan wudhu ada empat, mari rinci satu-satu. Pertama, apapun yang keluar dari salah satu dua jalan kubul dubur, baik kentut apapun yang lainnya kecuali keluarnya air mani. Kedua, hilangnya akal dengan tidur atau hilang akal dengan yang lainnya, kecuali tidurnya orang yang duduk dengan mengokohkan duduknya di lantai. Tiga, persentuhan kulit lelaki dengan perempuan yang kafir ajnabi, juga bukan mahram dan tanpa pembatas. Keempat, menyentuh dubur anak Adam atau lingkaran duburnya anak Adam dengan telapak
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.